Sawa, mtazamaji wa FGA TV, tunaungana na kocha kutoka Fountain Gate. Kocha, kwanza pole, lakini pia hongera kwa matokeo ambayo umeyapata ya alama moja katika uwanja wa nyumbani.
Kwanza nasema hali ya yote alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa hichi ambacho ametuandikia na wanangu wamepambana kwa hichi ambacho leo tumejaliwa kukipata. Sisi tuna imani kama matokeo ambayo yaliokuwepo huko mechi zingine zinaendelea, tunasikiliza matokeo ya wenzetu. Ikiwa kama wenzetu nao matokeo yao wameharibu, basi sisi tunaweza kwa uwezo wake Mungu tusha qualify kuingia katika hatua inayofuata.
Sawa, tuongelee katika mchezo. Kipindi cha kwanza mmepelekewa sana mashambulizi, lakini kipindi cha pili mmekuwa kama mme maintain sana mpira, lakini kwenye safu ya ushambuliaji wako ikashindwa kuscore. Tuambie labda shida ilikuwa nini hasa?
Awali ya yote kwanza ni washukuru ambao walianza safu ya kwanza, wamecheza vile ambavyo mimi niliwaagiza na malengo yetu ndo alikuwa hiyo. Kipindi cha kwanza kwanza tuachie wao wacheze, kipindi cha pili ndo kama mlivyoona sisi tume maintain mpira, ilikuwa kitu kidogo tu finishing tu, utulivu kwa ajili ya kutulia ndo tupata nafasi goli la huku, lakini hivyo ndo nafasi hatujapata kusema tu score tufunge, lakini nashukuru Mungu amejitahidi, vijana wamepambana.
Sawa, safu yako ya ushambuliaji imekuwa kama ina changamoto sana kwenye mipira ya kumalizia. Labda hili umeliona kocha, na vipi umejipangaje kwenda kulitatua swala hili?
Ya, ni kweli hilo nalifanyia kazi. Tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi hapa nyumbani kwetu, tutalifanyia kazi hilo, tutarekebisha na imani game zinazokuja kwa uwezo wake Mungu tutafanya vizuri.
Sawa, unaambia nini mashabiki wa Fountain Gate? Lakini pia unaahidi nini hata endapo kama tukifuzu, kwa sababu tumepoteza alama nyumbani?
Ya, mimi nachoahidi kwanza tusikate tamaa sote kwa ujumla, tuungane, tusapotiane kwa sababu hili sio langu mimi au sio mimi na wachezaji wangu, hili letu sote Fountain. Kwa pamoja tushirikiane, waje tu watupe support ili sisi tugeni. Tunawashukuru wote ambao wamekuja kuangalia hii mechi.
Thank you.
Okay, asante sana.